Na historia zenu wala jiografia zenu. Simba ni alfa na omega. Tumefika semifinal klabu bingwa Afrika, ndio club pekee, sio tumefika, ndio club pekee kufika semifinal klabu bingwa Afrika, ndio club.
Yeye mwenyewe amekiri kwa mdomo wake kwamba Simba ndio klabu ya kwanza kufika nusu fainali CAF Champions League nchi hii mwaka 1900.
Nikinukuu maneno ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kwenye moja ya mahojiano alizungumza ya kwamba Young Africans imefika nusu fainali ya michuano ambayo ndani yake kuna kombe la CAF na kombe la washindi, ambalo Simba yeye aliwahi kushiriki kombe la CAF, ambapo mbeleni yakaunganishwa makombe haya mawili, CAF na washindi, likazaliwa kombe la shirikisho. Ina maana Young Africans yeye amefika nusu fainali ya kombe kubwa zaidi barani Afrika.
Hapana, ni kombe lile. Nakuuliza swali. Madrid, Real Madrid ni washindi wa UEFA Champions League mara ngapi? Mara 14, si ndio? Unakubali na hilo swali? Si mara 14? Yeah, we agree kwamba Madrid ndio mabingwa UEFA Champions League barani Ulaya mara 14. Lakini kombe lake la kwanza Madrid iliyoshinda imeshinda mwaka 1960. UEFA Champions League imeanzishwa mwaka gani? Mwaka 1994. Mwaka 1000 miaka 34 baadaye, baada ya kuchukua kombe la Ulaya kujumlisha kwa national kwenye kombe la Ulaya na kombe lingine ambalo kwa kipindi hicho linafanyika Spanish Cup likawa kombe la UEFA Champions League. Makombe haya ndio yamezaa wapi? UEFA Champions League. Na Madrid iko kuna record na Hansard za dunia kwamba ndio bingwa mara nyingi UEFA Champions League. Hata juzi wakati wanacheza Man City, unaona mabango ya mashabiki walikuwa wameinua makombe yameandikwa kwamba sisi ndio mabingwa mara 14 UEFA Champions League. Unaelewa? Kwa nini sasa Madrid kombe lake alichukua mwaka 1960 halikufutwa kwa sababu ilikuwa ni kombe la Ulaya? Kwa nini alichukua mwaka 1962 mfululizo halikufutwa? Kwa nini alichukua mwaka 65 halikufutwa? Kwa nini kombe lake alichukua mwaka 1989 halikufutwa? Na kombe la msimu uliopita Madrid amechukua mwaka 2022. UEFA Champions League imeshabadilika. Ni kombe lile lile na hadhi lile lile. Sisi wa Afrika ameturoga nani kwenye uelewa? Yaani haihitajiki degree au certificate hapo kumuelezea mtu. Leo Madrid dunia nzima inajua mpaka FIFA ndio mabingwa mara 10 na UEFA Champions League. Mbona hawakuzifuta za mwishoni? Ndio kataka kupa mfano, Mwalimu Nyerere ni rais wetu wa kwanza, alimchagua nani? Na we agree as nation, as Africa, as the world kwamba Mwalimu Nyerere ndio rais wa kwanza nchi, lakini hakuna aliyempigia kura. Ni uongo? Si ni kweli?
Bado tulikuwa ni nchi ya kijamaa.
Nchi ya kijamaa maana yake nchi ya kijamaa. Baada ya uhuru kupatikana, Mwalimu Nyerere akachaguliwa na serikali ya koloni kuwa waziri mkuu. Baada ya mwaka mmoja 62 ndio Nyerere akawa rais wa kwanza wa nchi hii. Tukabaki ni nchi huru.
Kwa hiyo tunataka tutie maswali hata kuhusu baba wa taifa kweli, Dr.
Tumebaki nchi huru, Nyerere ametawala miaka ndio nakupea mfano, ndio mfano huo.
Mo?
Mbona haifuti historia hiyo ya Nyerere kwamba sio rais wa nchi kwa sababu hatujampigia kura, tulikuwa tuna akili timamu. Leo ukimsikiza Ali Kamwe anakuambia kwamba kombe hilo wamefika, sisi tulikuwa tujazaliwa, nani amezaliwa hapa, nani amezaliwa hapa? Nonsense. Leo tunamsoma Plato and Aristotle kutokana na masuala ya theory. Tunasoma masuala ya Darwin, growth, development, evolution of man. Ni miaka 400 iliyopita, miaka 2000 iliyopita.
Unanikumbusha kina Aristotle.
Yeah! Kwa nini tusiyafute kwamba sisi Dana alikuwepo huko? Huwezi kufuta tafiti za watu walichofanya, huwezi kufuta rekodi za watu za kisomi. Ni nonsense. Unatuambia ati leo hii jamani waandishi, nimesikia alikama kama jana South Africa. Jamani waandishi hapa Simba wasema wafika kombe lao hilo. Nyinyi nani alikuwepo? Nani alikuwepo hapa? Nani alikuwepo hapa? Wewe unaandika kama mwanadamu fuvu la kwanza la mwanadamu wa kale lilipatikana Olduvai Gorge miaka milioni 3 iliyopita. Si una agree? Ulikuwepo? Je, unataka uje leo tufutie hiyo story au tufutie kwamba Olduvai Gorge haina historia hiyo ya kupatikana kwa kiumbe wa kwanza au fuvu la kwanza la mwanadamu wa kale? Unataka utufutie wewe kwa sababu tu ya utashi wako kwamba umezaliwa leo hukuwepo? Hakuna vitu vya hivyo. Unaona vizuri? Wasifute vitu vizuri ambavyo vimefanywa na Simba kwa sababu wao ndio watengeneza historia nyingine. Ni historia is there. Simba na miaka 80 plus. Kama leo Simba na miaka 80 plus, unafutaje historia yake ya nyuma? Who are you? Who are you by the way? Yaani umezaliwa 90 uje kufuta historia ya Simba miaka 80 iliyopita? Haiwezekani. Ndio maana kwa mfano huu mwaka 1961 Nyerere ametawala miaka 23 nchi hii, akaamua kung'atuka peke yake. Vipindi vyote amechaguliwa na nani? Hayupo aliyemchagua. Kwa sababu hatujamchagua tuseme sio rais wa Tanzania hii. Inawezekana? Haiwezekani. Ni vitu vimewekwa kwenye Hansard viheshimike.
Isipokuwa kuna watu wahuni wanataka kuchafua mpira huu kwa midomo yao. Kaka, nakusikilizisha hapa. Nakusikilizisha mmoja wa aliyekuwa wasemaji wao alichokizungumza. Alafu leo yuko pande ule anakana, ndio ujue hana kwambia ni ya kweli. Simba imefanya makubwa Afrika.
Bwana, hapa tunapata za ndani.
Simba imefanya makubwa Afrika.
Faida ya kuwa na Dr. Mo bwana ni kupata vitu kama hivi exclusive.
Simba imefanya makubwa Afrika brother. Hayapo mambo ambayo Simba imefanya Afrika makubwa.
Ndio.
Hakuna klabu imefanya hapa Tanzania.
Bila shaka hapo unamzungumzia nani?
Haji Manara.
Haji Manara.
Nakupa speech yake moja ambayo alizungumza wakati yuko kwetu na speech nyingine ambayo amezungumza yuko kwao. Ndio uone kuna vitu viwili.
Taji tena historia zenu wala jiografia zenu, Simba ni alfa na omega. Tumefika semifinal klabu bingwa Afrika, ndio club pekee, sio tumefika, ndio club pekee kufika semifinal klabu bingwa Afrika, ndio klabu pekee kuzifunga mabingwa wote wa kihistoria wa Afrika kuanzia Zamalek, Hearts of Oak, National Ahal, Ismailia, El Setif, zote hizo shehe. Tumemfunga Mufulira Wanderers 5 mbele ya Rais Kenneth Kaunda. Hajafanya timu yoyote duniani toka dunia, subiri, toka dunia imeanza.
Na nyinyi mlifungwa 5 hapa.
Narudia, na kama kuna mtu ataweza kubisha akabishe, haijawahi kutokea kwenye Continental Championships mtu ufungwe nyumbani 4 ukarudishe 5 ugenini. Simba peke yake hiyo rekodi, na napigana kila siku nawaandikia.
Alichokifanya Barcelona mwaka unazungumzia habari za nini zote.
Deportivo La Coruña.
Kaka, umesikia? Yeye mwenyewe amekiri kwa mdomo wake kwamba Simba ndio klabu ya kwanza kufika nusu finali CAF Champions League nchi hii mwaka 1974. Leo huyo huyo mtu anakuja kuambia watu kuaminisha kizazi cha leo, kizazi cha kula chips mayai, wanaamini kwamba Yanga ndio imefika mara ya kwanza CAF Confederation Cup nchi hii ndio mara ya kwanza. Sio kweli, ni nonsense. Kwa hiyo wasitake kuharibu mpira wa nchi hii au rekodi ambazo zimefanywa na watu wakubwa hasa Simba na Simba katika taifa hili kwa midomo yao tu kwa sababu ya ulaji wao ambao wamepewa. Hapana, lazima uheshimu kile kilichofanyika. Mimi ni msomi, ni mdau wa education, ni mdau wa elimu, unaelewa? Lakini ninapokuja kuandika literature kuhusiana na jambo lolote lile ambayo msomi mwenzangu ameshalifanya, kwanza I have to appreciate. Ninaanza kwa kumappreciate yule ambaye ameanza kufanya literature yake ile, unanielewa? Nikishamu appreciate na mimi ndo na add from there, kutokea pale alikoishia, mimi ndo naendeza mapungufu yake na madhaifu yake na ya initiate, then natoa strongness zake kwamba hapa alipatia kwa kutokana na wakati huu, lakini hapa kuna madhaifu kutokana na kizazi au wakati tuliopo, nabidi na mimi niongezee hapa na hapa. Hizo zimefanyika vitu vingi.
Ila kwanza umetoa heshima
Kwanza nimetoa heshima, nimemappreciate yule ambaye ikifanya mwanzoni, maana yake nimerecognize uwepo wake, uredi wake na ujuzi wake na jasho alilofanya. Sasa leo hii historia ya Simba kubwa aliyofanya Afrika ije ifutwe na watu wachache tu ambao wanajua kuongea kwenye mitandao, wanajua kuongea, wana sifa ya kuongea kwenye media. Hapana, kitu kama hicho. Ni vitu wanavifanya wanajua wao, na kitu wanachokifanya wanajua kwa ajili ya kuibrand Yanga ionekana Yanga ni kubwa kushinda Simba. Sio kweli. Yanga ni kubwa kushinda Yanga ni kubwa kushinda Simba kwa kuzaliwa tu, kwamba wale wamezaliwa mwaka 1935, sisi mwaka 1936 basi.
kwa mafanikio
Kwa mafanikio Simba ni kubwa sana. Labda nikuulize swali. Leo Yanga juzi wamesherehekea ubingwa mara 29. Ubingwa?
mara 29 wa ligi kuu.
Na unaamini Yanga ni bingwa mara 29?
Rekodi zipo hivyo
Rekodi zimeanza mwaka gani?
tangu Yanga anazaliwa.
Kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na kombe mpaka kombe la mkoa. Unaikumbuka ligi kuu imekotoka?
Nakumbuka.
Ilikuwa sio ligi kuu. Unajua? Ilikuwa ni washindi wa huko, washindi wa huko nakutana, mtu achukua bingwa. Watu walikuwa wanacheza vidari wazi. Je, hao makombe yake ya nyuma tuyafute? Tuyafute. Inaonekana kama kombe hili lilikuwa ni madogo madogo, sio makubwa.
Sasa mimi nataka tumalize hivi.
Record.
Mo, nataka tumalize hivi.
Unanielewa? Record.
Seti hoja sasa hapa. Weka hoja ambayo itasimama kwamba msimamo wako ni upi kwenye hili, pamoja na chati ambazo zimetoka.
Msimamo wako ni kwamba kombe ambalo Yanga anacheza, mimi nimecheza finali mwaka 94, hiyo ya kwanza. Nchi hii timu ya kwanza kucheza finali kombe la CAF Simba. Haifutiki hata fanyaje. Nchi hii timu ya kwanza kucheza kwa ubingwa nusu finali, umemsikia msemaji wao ambao ni Haji Manara, umemsikia kwa kauli yake. Ni Simba CAF Champions League ambayo Yanga mwenyewe hata group stage hajafika. Si ametolewa juzi hapa group stage CAF Champions League. Ametolewa na Al Hilal Omdurman. Kampiga kachomoka. Kaenda wapi? Shirikisho. Yanga hajawahi kufika hatua hii.
Mimi ambao nimeingia mara tatu mfululizo CAF Champions League, na tuzungumzie takwimu. CAF ranking huwa zinakwenda kwa namba points. Unapoingia robo finali za CAF Champions League unakuwa contributor mzuri wa pointi. Unaona vizuri? Simba imeingia CAF Champions League mara tatu katika misimu minne, si unajua? Tumeingia CAF Champions League robo finali mara tatu, shirikisho tumeingia mara moja. Kuna points ambazo zinapata za CAF. Points za Simba ni points 35. Si unajua? Pointi tupo nafasi ya 9 barani Afrika kwa ubora. Nafasi hiyo ni CAF ndio imetoa takwimu zake na FIFA. Umeona vizuri? Sio watu watu fulani fulani wamekaa kijiwe cha watu fulani wameamua kuedit takwimu zao wakapika wakaposti kwa sababu ya point. Leo Yanga ana point ngapi za CAF? Sina point 11. 10 kwa 35. Sina mzidi kabisa mara tatu. Ni mbingu na ardhi. Na kuuliza swali. Yaani kwa wao kuingia juzi nusu finali ndio waizidi Simba kwenye CAF ranking? Uongo. RS Berkane mwaka jana ndio bingwa wa shirikisho. Uongo? Lakini kuna CAF ranking za Afrika mimi namshinda. Uongo kweli? Kwa nini? Bingwa wa shirikisho CAF Confederation Cup RS Berkane kuna CAF ranking mimi namshinda. Leo Yanga kufika nusu finali ya CAF Confederation Cup ndio afike nafasi anishinde mimi. Mbingu na ardhi, nitatembea kwa miguu mpaka Kigoma.
Mimi naomba tumalize hivyo bwana Dr.
Uongo mtupu, tena uongo wa asubuhi.
Mo kama amehamaki hivi, lakini hizi ni chati ndizo ambazo zinamweka yeye roho juu.
Hapana, sio kweli.
Sasa cha kufanya ni kuendelea kusalia kwenye kurasa zetu za Ayoma Media kuendelea kupata ambacho kinajiri kutokea hapa, hususan ya timu ambayo iko ndani ya Afrika ya Kusini kwa Madiba Alhaji pamoja na Jafet ambao wanaungurumisha matangazo ya moja kwa moja kutokea huko ambako Young Africans wameweka kambi ndani ya Rustenburg kuelekea mchezo wao wa hapo kesho, kwa maana ya Jumatano ya tarehe 17. Asante sana, mimi Nixon Bon, nyuma ya kamera amesimama Jackie Kivoice. Hii ni Ayoma TV.